Mambo vipi Tanzania? Karibu kipindi chako cha MiniBuzz. Tuko mtaani na kama kawaida tuna mada mbili. Ya kwanza tunauliza, je, elimu ya uraia ikitolewa itasaidia kufuatia mambo tofauti tofauti ya jamii? Ya pili, Masai?
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, tunatambua mapungufu yetu? Mimi toa hoja
MiniBuzz, toa hoja.
Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
tuwe moja kuingia kwenye MiniBuzz. MiniBuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako, gari lako lipo kwa ajili yako. MiniBuzz.
Vitabu vya dini, tamaduni, mafunzo na vitu vyote ambavyo tunajadili katika maisha ya kila siku inaonyesha kwamba nguvu ya sauti ni kubwa.
sana
Vitabu vinasema tumia ulimi wako kwa uangalifu, kwa sababu ukisema vibaya unaweza kuleta madhara makubwa.
sana
Wakati wa uchaguzi unaokaribia, watu watatufuata na kutoa sauti yao ili wapate kura zetu.
sana.
Wakati wa ugomvi katika nyumba, mke anatoa sauti yake kutaka talaka. Na sauti ya Tanzania ndio nishati inayoendesha kipindi cha MiniBuzz kinachoanza sasa hapa Star TV. Karibu sana, jina langu Daniel Kijo. Ukipenda niite mtumishi, kwa sababu kwa miaka 13 nimekuwa nikifanya uandishi wa habari na sheria, na wananchi wakanibariki hilo jina kwamba wewe unatutumikia sisi. Na mimi sikukataa, nikasema niko hapa tayari kwa ajili yenu. Niko na
Masai nyota mbovu, tajiri ya mkosi, maskini ya bahati, kitafuta hela sipati, nikipata nipotea njia, ama jeshi ya mtu mmoja, nalinda geti mimi peke yangu, sitafuti mtu wa kunisaidia.
jeshi ya mtu mmoja, Masai Nyota Mbovu.
Ndio nafaa self container hii hapa, usiku shuka, asubuhi nguo.
Kwa hiyo usiku kitanda, asubuhi nguo.
Ndio asubuhi nguo.
Kipindi kimeanza. Kabla kuingia kwenye mada muhimu ambazo tunajadili, tunapenda kusoma vichwa vya habari magazeti, kukupa kidogo dondoo ya vichwa tulivyovipenda. Na Masai, mimi nimeona kitu ambacho kwa kweli, vitu viwili ambavyo nimeviona kwenye gazeti langu hapa.
Ndio.
Na moja ni habari inasema majambazi kuiba benki. Wameiba benki bwana bilioni 1 jana.
Wale wana hela tu, wana namba yao nao tu watugawie ya kukula leo.
Usitake kunihusisha kwenye huo wizi ukiwa na namba ya majambazi. Na hii habari nyingine namsikitikia huyu rais yangu bwana. Unaona ni picha. Ni picha ya mtu mwenye huzuni na mawazo. Anasema kazi hii ni ngumu ya urais.
Anasikinika.
Anasema kazi hii ni ngumu jamani. Wananchi mnamsemaga sana. Anasema kazi hii ni ngumu sana, kwa hakika naonea gere wenye nguvu na ubavu wa kutaka kubakia kwenye kazi hii kwa miaka mingi. Pengine wana nguvu zaidi yangu. Unaona? Kazi ni ngumu ya urais, sio unasikia sikia tu.
Sio mchezo. Mimi nivutiwa na habari, kichwa moja ya habari hapa kwenye hiyo gazeti ambayo imeandikwa Miss Tanzania 2014 kufungwa miaka 3. Hii miaka 3 sijui ni ukweli.
Hii inatokana na nini? Hii kichwa yake kuhusu umri, kuhusu ya masuala ya kugushi huyu vyeti.
Ile umri anasema pale enebushi.
Amegushi.
Bush.
Haya, anyway, hiyo habari ya Masai, kama mko mfuatilia sakata la Miss Tanzania 2014 Sita Mtemvu ambaye inasemekana ni mkubwa kuliko umri aliosema kwenye kushinda shindano hilo, na sasa hivi ana kesi hiyo ya kutudanganya wananchi. Kwa kweli sitaki kuingia ndani sana, endelea kufuatilia ili ujue ukweli.
Ndio.
Kipindi kimeanza hivyo, ni habari tu mbili ambazo tumeziona na kuvutia nazo kwa magazeti.
Ndio.
Kaa chonjo, kaa tayari kwa mapumziko mafupi, tukirudi tumepata mada ya kwanza, na kama ninavyosema faida kubwa itapatikana.
Huwa ninapata hofu kila ninapopanda jukwaani.
Usijali, ikitoka moyoni kila mtu atakupenda.
Kinachonituliza kumbukumbu za wote walionifikisha hapa.
Oh, jiamini, jikubali na ufanye kweli, ondoa woga moyoni na ufanye kweli. Historia inawakumbuka walofanya kweli. Tusker ya wafanya kweli, purukuta kila siku, yeah. Nyata kata zinaga zote.
Leo umekamua?
Lakini bila nyie siwezi kuwa mimi.
Ndio.
Tusker, fanya kweli.
Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz. Kama ndio umeingia nyumbani, pumzika, weka begi chini, pochi, kaa kwenye kigoda, kochi, jamvi, carpet au chochote ambacho unakaa unapo relax, au simama kama Masai na mguu mmoja ili usikie mada ya kwanza inapo.
Kama kawaida.
Hivi wewe unaweza kusimama na mguu mmoja?
Tena sana ile nilianza wakati niko bado mdogo, kulianga tunaita.
Haya, hebu mada ya kwanza tunaanza na nini leo?
Mada yetu ya kwanza inasema kwamba Je, elimu ya uraia inaweza kubadilisha namna ya jinsi tunavyoshiriki katika mambo mbalimbali?
Masai, hii mada ulioitaja ni muhimu sana kwa sababu katika mada nyingi za masuala ya katiba, masuala ya kufuatilia mambo ya jamii, katika masuala ya uraia, kufuatilia mambo ya serikali, matumizi ya serikali, uwajibikaji, wananchi wengi wanasema kwamba elimu suluhisho katika wanasema elimu ya uraia itolewe, watu wafundishwe kujali utaifa.
Kila kitu ndio.
Kwa hiyo tukasema hii elimu ni elimu aina gani tuijadili, na je itambadilisha Mtanzania kuwa Mtanzania anayejali masuala ya nchi yake? Tuifahamu kwanza. Brother, elimu ya uraia ni nini unavyoelewa wewe?
Mi nafikiri kwa uelewa wangu ni kwamba elimu ya uraia ni mtu kutambua wapi alipo, nini anachokifanya, mambo gani ambayo yanaweza yakamfanya aweze kujua nchi yake jinsi ilivyo, mambo gani ambayo yanaweza yakafanyika ndani ya nchi ili na wewe na yeye mwenyewe aweze kuthubutu kujua nini sasa anaweza kukifanya katika nchi yake.
Kwa upande wangu mimi ninavyoona elimu ya demokrasia ni jumla ya mafunzo na uelewa wa wananchi juu ya kuanzia katika masuala mazima ya uongozi serikalini, namna wananchi wanavyoweza kuwajibika,
Ngozi, serikali, wajibu wa wananchi,
namna sheria za nchi zinavyoendeshwa na utawala wa sheria, kwamba namna gani mwananchi anaweza kama amevunja sheria au kufanya kitu gani ni kosa, kitu gani ni haki, ili kuchangia shughuli zote za maendeleo ya taifa lao.
sheria, utawala sheria. Nice. Mama, kwako wewe elimu ya uraia ni nini? Hii swali.
Elimu ya uraia ni ile elimu huru anayoifahamu mtu juu ya utawala, yuko wapi, anakwenda wapi na alikotoka.
Ninachokifahamu mimi elimu ya uraia ni zaidi masaa anavyosema, ni zaidi kuijua serikali yako, nini kinachoendelea serikalini, nini kinachoendelea kwenye nchi yako. Sitakuwa mbali sana na wachangiaji waliopita, wameweza kugusia kujua nchi imetoka wapi, nchi iko wapi sasa hivi, nini kinachoendelea ndani ya nchi yako, kujua wajibu wa kila mwananchi ni nini wa kufanya, kujua wajibu wa viongozi mbalimbali katika serikali, huyu kiongozi huyu anatakiwa afanye nini na huyu anatakiwa afanye nini. Hiyo nafikiri ni pana zaidi.
Hata masuala ya jamii, kujua shughuli zinaendaje, mitaa yao, serikali za mitaa, majumbani, vituo vya madawa kulevya viko wapi kwa vijana wanaohitaji. Yaani ni kuwa mwananchi ambaye uko aware, unachemka hivi na kujua mambo ya nchi yako.
Hiyo naona kama sasa nikijua mimi atanisaidia nini?
Unapokuwa
Kama nakula nalala, sasa nijue jue kitu gani?
Hebu ngoja Masai tushushe watu, alafu mada endelee. Tumerudi tunataka kushusha watu na watu wameongezeka kwenye studio yetu ambayo inapita barabarani, ambayo majadiliano yanafanywa. Na mada kukumbusha, kama ndio umeingia nyumbani, majadili swala la elimu ya uraia. Na je, tukifundisha elimu hii kwa nguvu zaidi itamsaidia Mtanzania kutambua masuala ya taifa na kuwa Mtanzania anayechemka na mzalendo zaidi?
Cha kwanza mimi kuna kitu nafikiria kwamba yani bado sielewi sana kama hii elimu ya uraia inafundishwa shuleni kiasi gani na ina impact kiasi gani, kwa sababu ukiangalia moja kwa moja sitegemei mwananchi wa kawaida labda ambaye hajaenda shule, mtu ambaye hajaenda kabisa, hajapata shule yoyote, anaweza akajua zaidi kuhusu elimu ya uraia, kwa sababu katika elimu ya uraia cha kwanza mimi nakifahamu ni kwamba mtu lazima at least ujue hata haki zako ni zipi, ili kama raia wa kawaida kwenye nchi uweze kujua kwamba serikali yako inatakiwa ikufanyie nini, na je, isipokufanyia unachukua hatua gani?
Naam. Kwa hiyo wewe unasema elimu ya uraia inaendana na elimu ya kawaida.
Unaona? Kwa hiyo yes, inatakiwa iendane na elimu ya kawaida lazima, kwa sababu tunapeleka watoto shule, lazima ianzie huko huko katika level zao.
Wakati wa kuzama ndani umefika. Hebu tuzame ndani tusikie mtaalamu atupe mtazamo wake, alafu tuende kuongea na Watanzania.
Elimu ya uraia ni elimu inayowasaidia wananchi, raia kufahamu wajibu wao kama raia. Kwanza kuifahamu nchi yao vizuri, kufahamu mifumo ya nchi yao inayoendesha nchi yao. Kwa mfano sasa hivi tuna mfumo wa demokrasia. Zamani tulikuwa na mfumo wa chama kimoja, demokrasia ya chama kimoja. Sasa hivi tuna mfumo wa demokrasia ya vyama vingi. Elimu ya uraia pia inawasaidia raia kufahamu ni namna gani waiwajibishe serikali, kwamba kama hawajui si rahisi wakafahamu kwamba wana wajibu wa kuiwajibisha serikali. Kwa hiyo wakifahamu vizuri wajibu wao, watajua kwamba wanapaswa kuwahoji wale viongozi wao. Nitumie badala ya kusema serikali, viongozi wao kwa ujumla, wawe ni wabunge, Wawe ni wabunge wa chama gani, watajua kwamba huyu alipita akasema atafanya hiki na hiki, lakini hakufanya, na watamwajibisha. Elimu ya uraia inaweza ikawa inatolewa kupitia vyombo vya habari. Elimu ya uraia inatolewa na viongozi wanapokuwa wanatoa hotuba zao katika majukwaa mbalimbali ya kisiasa. Elimu ya uraia inatolewa katika mikutano mbalimbali ambayo wananchi wanakutana na watu wenye weledi wa masuala ya uraia au swala la wajibu wa raia. Mtu mwenye elimu ya uraia kwa mfano hawezi kufanya vitu ambavyo vina hatarisha kwa mfano amani, usalama wa watu wengine, atajua wajibu wake kama raia. Mtu ambaye elimu ya uraia imemwingia atajua namna ya kuheshimu au kutii sheria, si ndio? Mtu ambaye elimu ya uraia imemwingia atajua namna ya kulinda taifa lake. Naamini elimu ya uraia ni kitu muhimu sana na taasisi mbalimbali zikiwemo vyama vya siasa, ikiwemo tume ya uchaguzi, ikiwemo vyombo vya habari hasa vina mchango mkubwa sana katika hili, mkubwa sana katika kuhakikisha kwamba linakuza swala la elimu ya uraia.
Zama ndani tumeiona Samada inaendelea.
Elimu kama elimu ya dunia inahitajika sana, kwa sababu mtu kama yule pale hata kama atakuwa anafuatilia, hata kuwa na action yoyote, atajua tu kwamba labda kwa mfano uchukulia sasa hivi kwa katiba hii hapa ilivyokuwa inaenda, si ndio hivyo?
Hajui wapi pa kwenda.
Utaona watu wanaishia kulalamika tu, CCM wamechakachua, CCM wamechakachua, lakini ukimuuliza mtu amechakachua wapi, hajui.
Ndio.
Mimi hapa kusema kweli kuhusu elimu ya uraia inayotolewa kwa upande wangu naona kwa kiasi inanisaidia, yaani ndio mimi binafsi.
Wewe katika uko level gani? Nipe namba 1 mpaka 10. Ungekuwa utaje namba uko sehemu gani hapo?
Okay, nipo kwenye 7 hivi.
Safi. Uko vizuri.
Unaona, pekua pekua, unafuatilia mambo ya serikali inafanyaje.
Yeah, ni muhimu kufuatilia.
Kwa sababu gani? Yaani unapokuwa na elimu ya uraia, unapokuwa unaipata, kwanza unajitambua uko wapi, unafanya nini, unatakiwa ufanye nini.
Mimi najua niko Tanzania.
Mi naona tuifuatilie kwa sababu tukishaifuatilia tutaweza mfano kama chukulie kama sisi ambao tupo mjini. Naona hapa mjini Dar es Salaam ni kile kitu ambacho kina yaani ukitaka kuongea haki yako unaweza ukapata kirahisi kuliko mtu ambaye yuko Shinyanga huko vijijini. Sasa mfano kama sisi ambao tuko mjini tukifuatilia zaidi, ni rahisi sana wale watu wa vijijini kuangalia vyombo vya habari, hata kama hana uwezo wa TV kwa jirani, aidha hata kwa simu. Jamani, unajua kuna hiki na hiki na hiki nimekisikia, vipi mwenzetu wa mjini unasemaje? Mimi ambaye niko mjini naweza kumpa details zote kusema bwana, hii kweli habari ni kweli iko hivi na hivi. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivi, kama let's say unataka haki yako, unatakiwa ufuatilie kuanzia hatua ya kwanza ambayo kama ndo ni kwa mjumbe, ni kwa serikali za mitaa mpaka hatima polisi, mwisho wa siku unakuja kupata haki yako.
Dada pale nyuma, wewe unaonaje? Ni lazima tupekue pekue kila kitu.
Unapofuatilia yaani unaweza ukajua vitu vingi zaidi.
Tumeelewa kwamba elimu ya uraia umuhimu wake kufuatilia mambo ya nchi. Upande mwingine amesema umeona wengi hatufuatilii kwa sababu ya kuvunjika moyo na ubize.
Fati
Tufanye nini suluhisho ili kwamba elimu ya uraia iwe damuni kweli, uchemke, ukereketwe unavyosikia, na yaani uwe mtu ambaye unafuatilia.
Sasa kama tulivyosema, kwanza kumbuka kwamba tunapozungumzia elimu ya uraia, mimi cha kwanza naweza kusema kwamba tatizo kwanza linalosababisha mpaka watu wafahamu tu vitu juu juu, kwa sababu naweza kusema vitu unafahamu juu juu kwamba katiba, unakuta mtu anazungumza labda lakini hajui kiundani yake.
Mimi ninavyoona ni kwamba hii elimu ya uraia sio kama imeishia tu shule, kwamba shuleni kule ndio hawafundishi, lakini bali hata mtaani huku elimu ya uraia imeisha. Unaweza ukaona namna gani Watanzania wengi wanakuwa kama wanajitoa katika Utanzania, uzalendo umeisha.
Wanautoa katika Utanzania. Kasema kitu kizuri.
Wanajitoa katika Utanzania.
Dada nyuma, suluhisho tufanyeje?
Suluhisho kusema kweli, elimu itolewe.
Wapi? Hii swala elimu.
Yaani hii elimu ya uraia sio kwamba itolewe mashuleni tu, kwenye mikusanyiko yote ya watu. Unajua panapokuwa na mkusanyiko wa watu ukaongea labda, jamani wananchi, ingetakiwa labda mfanye hivi na hivi kudai haki zenu, tayari wale wananchi watakuwa wamepata nini? Uelewa.
wale ambao wanasulumiwa, lakini
Watu wote uelewa, sio kwamba mtu anayedhulumiwa.
ndio
Unaweza ukawa umesoma lakini kuna vitu vingine pia huvifahamu. Lakini mnapokuwa kwenye mkusanyiko wa watu, kuna mkutano labda kikaongelewa kitu, ukapata kitu kipya.
Safi. Ameongea kitu vizuri na ametufungia vizuri kwa amefanya wazungu summation, yani mkusanyiko wa suluhisho yote.
ndio ndio
Kwa maana kuna pande mbili, kuna nadharia ambayo ni theory, ni hivi ni hivi, alafu kuna vitendo ambao Nadharia na vitendo.
ndio, na kuna Sakaria Ndio.
Vitendo sasa ni ile kuapply haya mambo ya elimu ya raia. Elimu ya raia, elimu si elimu tu, ni matendo ya elimu ya tuonyeshe ule uzalendo.
Mimi nasikia kila mtu wengine anasema ati elimu ya uraia inasababisha ujitambue wewe ni nani na uko wapi. Mi najua mi Masai Nyota Bovu niko Tanzania. Sasa ile kufatafata sana ile maneno kusema sema maneno ya watu ndio itaonekana mbea.
Umbea kwa masuala ya taifa ni sawa.
Kufatafata ya nini makati mi nakula na hela kununua ngisukini naye ugoro ile yako.
Gisuki ni tumemaliza mada ya kwanza, mapumziko mafupi, tukirudi tutaipata mada ya pili.